Ndio maana sasa Allah akasema kwamba ya ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, enyi ambao mlioamini, ingieni katika sheria za Uislamu kikamilifu. Isionekane Muislamu katika sheria za Uislamu mguu mmoja uko ndani na mwingine uko nje. Mguu mmoja uko ndani unafata baadhi ya sheria na baadhi ya makatazo, na mwingine pia uko nje, mguu bado unafata yale mambo ya utata utata, ya shubuhati, ya mashaka mashaka, kama Christmas ameingia ndani, Pasaka ameingia ndani, siku ya nao ulimwenguni ameingia ndani. Sasa mguu mmoja uko ndani na mwingine pia uko nje, bimaana miguu ya huyu Muislamu haijaingia yote kikamilifu katika sheria za Uislamu. Ndio maana sasa, kwa sababu hii utapata wakati mwingine ameingia katika mambo ya kibatili ambayo si ya kihaki, wameanzisha wenyewe hawa Wakristo. Enye ambao mlioamini, ingieni katika sheria za Uislamu kikamilifu, si mguu mmoja ndani mwingine nje. Hapana, miguu yote kabisa uingize pale katika sheria za Uislamu, bimaana ufuate ile ambayo Uislamu umekuamrisha na ile ambayo Uislamu pia umekataza, pia ujiweke nayo mbali kabisa, ujiweke mbali kabisa ile ambayo ni ya matata na uzushi na upotevu ambayo hayana hasili katika vitabu pengine. Ndio sasa Mungu anataka sisi Waislamu tuingie katika sheria za Uislamu kikamilifu, mzima mzima, pasina kuwa unafuata mambo ambayo kwamba hayako katika Uislamu. Lakini hii haikuwa mada yangu, ni kugusia tu katika hali ya kuwazindua Waislamu kwamba pia kuna mwaka mpya uko mbele, na yeye pia Waislamu haituhusu. Acha ikifika kuna kwa majaliwa ipite kwa usalama, lakini wewe Muislamu usijishughulishe na siku hiyo kwa njia moja ama nyingine, hata usisapoti kwa njia kwa sapoti hawa Wakristo katika hizo sikukuu zao na sherehe zao. Jiweke mbali, ndiyo salama yako na ndiyo ukamilifu wa imani yako, kwa kwamba mimi yale ambayo hayana hasili katika vitabu ambayo hatukuamrishwa na sheria ya Kiislamu wala hatukupata maelekezo katika suna za Mtume, basi mimi kama Muislamu ninajiweka mbali na mambo ambayo yenye utata, ambayo yana utatanishi ndani yake na shubuhati na upotevu. Huu ndiyo kukamilika kwa imani ya Muislamu.